Ardhul Kinana, mji wetu wa Ujiji. Lakini pia wakaona kwamba ipo haja na umuhimu wa pekee kabisa kuja kukitembelea kituo chetu hichi ambacho kihistoria kimeanzishwa mwaka wa 1830. Kimekuwa kikizalisha kizazi ambacho kimekuwa kikileta tija ya kufikisha na kusambaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi kwa niaba pia ya Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Idi Hassan Kibura, ambaye ndiyo mlezi wa kituo hichi, niseme kwamba tumefurahishwa sana, na kwa niaba pia ya taasisi ya Mumin Islamic Center, ujio wenu umetupa faraja kubwa, pengine wa kufungua milango na sisi kutengeneza tabia ya kuwatembelea wengine na kuwapata huko mlipo. Nia na madhumuni ni kubadilishana na kuendelea kujifunza njia ambazo zitakazotupa ufanisi pia wa kufikia malengo ya kuitangaza na kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa niaba ya Mumin na kwa niaba ya Shekhe wa mkoa, hatuna cha kuwalipa isipokuwa pia nasi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape afya njema na umri mrefu katika kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa mnawaona mbele yenu ndio Waislamu wajao, ni kizazi kipya ambacho kinatoka takriban kila sehemu ndani ya mkoa huu na nje ya mkoa huu. Kimekuja, wameacha sehemu zao, wameacha wazazi wao na familia zao. Wamekuja wakiamini kabisa wanakuja kupata mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wako kiwandani, na kutokana na kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia kila mmoja, basi mimi niseme na kuwaomba kwa taadhima na kwa kupitia kipawa alichowajalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiwasahau vijana wetu hawa kwa kuwaombea dua, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake atuondolee sisi pamoja na wao changamoto walizonazo, na awazidishie zaidi milango, awafungulie zaidi milango ya fahamu, ili waweze kila mmoja kufikia malengo ambayo yamesababisha yeye awe katika kituo hichi. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache, Nitumie fursa hii kuwakaribisha mjihisi na muone na mjue na mtambue kwamba mpo nyumbani, mpo kwa ndugu zenu, mpo kwa wanafunzi wenu na mpo katika kituo chenu. Kwa hiyo mnakaribishwa sana sana sana. Kwa haya machache niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.